Wale ambao ni vijana hawaelewi, waulize ndugu zao wakubwa kidogo na wazazi wao. Kuna siku kumekuwa na majaribio ya mapinduzi katika Kenya mwaka wa 1982. Na hiyo jaribio la mapinduzi ilichukua masaa 8 peke yake, 8 hours, ndio jeshi la Kenya likakomesha ile jaribio ya mapinduzi. Lakini ile hasara, vifo, maafa, wizi, ile uchungu watu wa Kenya walisikia kwa hiyo masaa 8 mpaka leo, wale ambao wako na umri kidogo wanakumbuka. It was a terrible day in our country's history. Kweli si kweli? Hiyo masaa kidogo ilitusumbua, sababu walianza asubuhi, lakini by saa 8, saa 9 jeshi ilikuwa imekomesha hiyo shida. But it was terrible. Tarehe mosi August 1982. 2007 kukakuwa na machafuko mengine ya kisiasa. Tukatofautiana kwa sababu ya mambo ya kura, na mnajua Mheshimiwa Kalonzo siku hiyo alisaidia kuleta mambo ya masikizano wakati walishikana na mzee Mwai Kibaki hayati. Lakini hiyo 2007, kwa hiyo kama siku kidogo, tarehe 29 usiku, tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2 Januari 2008, siku kidogo, ile hasara tuliingia, maafa na vifo, mpaka leo tumeona hatari ya vita na machafuko. Juzi mumeona yale yametendeka. Kuna watu walichochea vijana, na vijana wetu walikuwa na mambo mazuri walikuwa wanasema. Walikuwa wanaongea na watu ambao wako serikalini kama mimi. Wanasema hawataki pesa ya umma kuibiwa. Wanasema wangetaka tufanye mabadiliko vile tunahusiana na wananchi, tuheshimu wananchi, tuwe na utawala bora, tuheshimu haki za kibinadamu. Na hayo mambo ni mambo mazuri, hayo ndiyo mambo yanajenga taifa. Lakini pale katika ile mada ya vijana, wakora, wahuni, wakiwemo wanasiasa wakaingilia pale, wakachukua ile mada wakaigeuza ikawa ni siku ya maafa, vifo, kuhatarisha maisha na mali ya wananchi. Mliona ule uharibifu ambayo ilifanyika juzi. Wasichana, kina mama wakabakwa, mali ya watu ambao hawana hatia ikashambuliwa, ikaporwa mchana kutwa, usiku kuchwa. Polisi wetu wanajaribu kwa sababu walikuwa wamewekwa hofu. Oh, wachaneni na watu wafanye mambo yao. Watu wako na uhuru ya kufanya kila kitu. Lakini sasa umeingia duka ya mtu, umechukua vitu zake, umebaka mama ama msichana, Umeingia police station, umechukua bunduki na risasi. Si hiyo ni mapinduzi jameni? Ama kuna kitu kingine hapo? Kuna mambo ya haki ya binadamu hapo, sijui haki na demokrasia hapo. Serikali ya Kenya inaheshimu uhuru wa wananchi kuandamana na kujieleza, na wananchi wako na uhuru wa kutofautiana na serikali na kuwa na maoni badala na kusema hawapendi mambo mengine ambayo tunafanya. Lakini hakuna mtu wako na uruhusa ya kujaribu mapinduzi ama kujaribu kuhujumu usalama na udhabiti wa taifa la Kenya, kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni 1982, tumekuwa karibu hapo 2007, na haiwezekani Kenya kila saa Mungu akitupatia nafasi ya kusoma somo Hatusomi lile somo, tunangojea tunakuwa na kisa kama kile tena. Na kwa niaba ya serikali nataka niwahakikishia kwamba sisi tutaheshimu kama serikali uhuru wa wananchi na tutaingilia uhuru wa wananchi, uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile tutalinda usalama na udhabiti wa taifa, na hatutakubali tena hatari kama ile tumekuwa naye juzi ya wananchi kuwekwa hofu iendelee tena. Will not allow anybody to attack a security facility, to steal guns and get away with it in the name of democracy and human rights and freedom. Na mimi nataka niseme, sisi hatujasema watu wasiandamane kama wanataka kuandamana, kwa sababu katiba imewapatia hiyo haki. Lakini vile vile katiba imepatia serikali jukumu ya kulinda usalama na udhabiti wa taifa. Sababu hii mwenendo, wakimaliza kuattack police station wataanza kwenda kutafutana na jeshi yetu. That's where we are going. And that's how a country sinks into chaos, just like a joke. Na wale wanasiasa wanafanya hili jambo liwe la mzaha. Niliona wengine wanaongea hapo na kiburi na kucheka cheka kama ni jambo la mzaha. This is not a laughing matter. Hiyo sio jambo la mzaha na kucheka. We will not allow, as government of Kenya, an attempt to destroy the security and stability of Kenya. We are willing to pay whatever price, even if in the process we become unpopular. We are willing to become unpopular politically and save the security and future of Kenya. Kama hii kulinda udhabiti na usalama wa taifa itatufanya tusiwe maarufu na tusipigiwe kura, tuko tayari kulipa hiyo gharama. Ama mnasemaje watu ya Kanyangi? Yale mambo mliona juzi ilikuwa mambo ya kupendeza? Kuna mtu aliamuka akiwa milionea, mali ametafuta kutoka akiwa kijana, akakuwa mzee, akajenga kabiashara kake. Hiyo siku alienda kulala akiwa fukara wa mwisho. Na sio mtu mmoja, sio watu wawili, ni mamia ya wananchi wa Kenya. Those politicians who are making fun and mockery and making it look like a light matter should know that we will not allow what happened the day before yesterday to happen again on the soil of the Republic of Kenya, not when we have the opportunity and the responsibility to protect the nation. Nimesema kuendelea mbele, kama wewe ndio unapika uhalifu na ugaidi, hatutangojea uende usababishe vifo na hiyo mambo ya ugaidi. Tutakuja tukuchukue na tukutafute kabla hata haujatoka kwako nyumbani. Hivyo ndio tunafanyanga na Al-Shabaab. Si mnajua mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa? Ama hamna hiyo habari? Si mimi for the last 2 years nilikuwa minister wa interior. Si mimi nilikuwa nakazana na bandits huko North Rift huko na wale wa Al-Shabaab wa Lamu. Mimi sitaki kupitisha hapo. We cannot allow Kenya to go to the dogs when we are watching and laughing and making fun about it and discussing about who will be elected and who will not be elected. This is not about the election. This is different. Mwenye anataka kufanya siasa afanye siasa yake. Aende huko aseme atatoa William Ruto kwa kura, sijui William Ruto akisema atajenga soko Kanyangi, aseme yeye atajenga Soko tatu Kanyangi. Ama namna gani? Akisema William Ruto anatafuta hiyo barabara tumesema, aseme atatafuta hiyo na ingine. Sio ndio mashindano ya siasa? Na ipitie hapo. Na ule ako na tofauti na serikali, ako na uhuru ya kuandamana, aende aseme mambo yako, lakini jioni hurudi kwako nyumbani. And will not allow anybody, and there is no one bigger than Kenya. Mnisikize vizuri watu ya Kanyangi. Hakuna mtu mkubwa kuliko Kenya. Worst case scenario ni serikali isikue maarufu. And I have already told you we are willing to pay the price. Watu wanatutisha hapa, sijui utachaguliwa one term. So hata ukichaguliwa wiki moja, hiyo ni baraka. There are very many qualified people in Kenya. It's only they never got the opportunity. Ama namna gani? Unatisha nani na one term? Hata siku moja uwe Mungu amekubariki ukuwe kiongozi for one day, you should be grateful to God. Na ukazane ufanyie wananchi kazi. Hao watu hawatujui. They don't know us. Wanatuangalia tu hivi, wanatupima pima hivi, wanaona kama ni eh? Ngoja tu. Na hata hiyo siasa wanajigamba nao, hawatawezana na sisi. They will not. Tutawanyorosha asubuhi na mapema. Yeah.
Mmeona yale mambo yametendeka Nairobi na huko Mlima Kenya juzi, si mmejionea? Na hakuna jambo ama kitu cha dhamana kwa nchi kuliko amani. Kweli si kweli? Amani yetu na umoja wetu ndio nguvu kubwa kuliko nguvu zingine zozote tulizo nazo kibinafsi. Tukiwa pamoja tuko na nguvu zaidi. Si hata Waswahili watuambie umoja ni utengano ni udhaifu. Sababu hatutaki udhaifu, hatutaki maafa. Mimi ningewasihi wale ambao mmeona wanachochea vijana wetu, na nilisema tusichochee watoto wetu kwa vizazi. Mimi ni mzazi, wewe ni mzazi. Kweli si kweli? Kwa nyumba yako vile kwa nyumba yangu niko na vizazi tofauti. Tuko na wengine wanaitwa Generation X, ndio? Tuko wengine wanaitwa Millennials. Tuko na hawa watoto wetu wa juzi, si ndio? Na pia tuko na wale wadogo kabisa, sijui Gen Alpha, si wako? Hizo vizazi zote za watoto wetu, mambo ya muhimu sio kuambia watoto tuwagawanye kwa vizazi. Tuambie kizazi hiki nyinyi ndio mtafanya mapinduzi ya serikali. Kama kizazi chochote, hata sisi tulikuwako juzi tu, tulikuwa watoto wa university. Na tulikuwa tunasema kila siku Moi must go, Moi must go. Lakini wakati tulijua kujisajili kama mpiga kura, kutafuta uongozi ufanye mabadiliko yenye unataka kuona, that is how you change a country. You cannot change a country by seeking to overthrow governments, by anarchy, and what we have seen in Nairobi and in parts of our region in Mount Kenya is nothing other than sheer anarchy. Deputy President, sababu uko hapa, muko na jukumu kama serikali kuhakikisha hatuingii nchi yetu ama hatuingizi nchi yetu kwa mambo ya vita na vurugu za kisiasa, sababu wenye wataumia sana ni wamama, watoto na hawa wazazi na watoto wetu. Kweli si kweli? Wale wanachochea watoto wetu, naona wanachochea, mtu anaenda hapo dakika 5 anapiga picha, alafu anaenda anajifungia kwa nyumba yake Karen. Watoto wanaachwa siku mzima wakipambana na polisi. Mumeona ile uharibifu ya mali ya umma imetokea. Watu wanaingia kwa police station kuchoma police station. Wengine wameenda wakapora bunduki. Hapo Dagoretti wamevamia kituo cha polisi, wamepora bunduki. Station zingine wamevamia wakijaribu kuchukua mabunduki. Sasa tukauliza, jameni, maandamano tumeona Mombasa watu wameandamana asubuhi, Ikafika saa 6 wakafunga maandamano yao, kila mtu akaenda nyumbani na amani. Sio ndio maandamano ya kisawa? Hii ya uvamizi ya police stations and government installations, Deputy President, that is anarchy and you must stop it by all means. Watu wa Kanyangi mnasema isimamishwe ama iendelee? Isimamishwe ama iendelee? Mnataka amani, anarchy na mauaji na vita ama amani? Nyinyi ni watu wa amani? Hebu nione watu wa amani kwa mkono. Bas.
Kuna watu ambao wanachezea amani ya nchi. Na nyinyi mkienda msikize redio, ni kitu gani inaendelea kule Israel? Ni kitu gani inaendelea kule Iran? Mahali pale watu wanapigana, watu wale wanaumia zaidi ni akina mama na watoto. Na sisi akina mama tunataka kuambia wakabila wakiongozwa na Gachagua ya kwamba sisi hii ndio nchi ile ambayo tuko nayo na hatuna mahali pengine pa kwenda. Hatuna nyumba Marekani, hatuna nyumba South Africa, hatuna nyumba Dubai kama yeye. Sisi hapa ndio nyumbani na hatutaki nyumbani iharibiwe.
Sisi sote tuko na uhuru wa kufanya maandamano. Katika katiba yetu, our constitution is clear, gives us freedom to picket. But there is no freedom without limits. Nyinyi mmeona kile ambacho kimefanyika. Maduka yamevunjwa vunjwa. Mali ya watu imeibiwa. Watu ambao wamefanya kazi, raia wa kawaida, kwa miaka mingi sana, angalau Mungu awasaidie waweze kuanza kioski fulani pale ya kuuza soda, kioski ya kuuza nguo, kioski ya kuuza simu. Hizo vitu zote jana zimevunjwa vunjwa juzi. Umeona wameelekea pia wakachukua kupitia kwa goons. Vijana wengi wametumiwa kule Nairobi wakarep watoto wetu. Wasichana walikuwa wanaingizwa kwa motorbike, vijana wanakuja, vijana wawili watatu na motorbike, wanachukua msichana wanamweka kwa motorbike, wanakimbia na yeye. Vijana wametumwa katika police stations, wakaambiwa endeni mchome hii police station, mkimaliza yenda mchome hiyo police station. Wengine hata wamejaribu kuchoma police station hapa Matuu, wengine wamejaribu kuchoma police station kule Emali. Sasa wewe unaenda kuchoma police station. Sasa ule askari pia ni binadamu. Yule askari anajaribu pia kuchunga sisi. Wakati wewe unaenda kulala usiku, unatarajia yule askari akulinde. Wakati wewe unaenda kuchoma police station, wakati wewe unaingia pale straight ahead, unataka kubomoa ile hamari, unataka kuchukua firearms, unataka kuchukua guns. What else is the police supposed to do so that they guarantee your freedom and at the same time they also guarantee safety of the other Kenyans? Jamani, vijana wanatumwa kwa police station wavunje, wachukue guns, na wanatumwa na politicians. Yule askari ako pale ahakikishe umelindwa. Hawa wanataka kuchukua zile bunduki, jamani. Na yule askari ikitendeka mbaya, we lose lives of our people like we have done. How do we deal with this situation as a country? Na mjue vizuri sana kwamba hiyo maandamano ambayo mmeona, ambayo sio maandamano, it is anarchy, it is organized crime. Ni wale mmoja ambaye alikuwa deputy president wetu wa Kenya, ambaye alisema Wakamba hata wafai, hawapasi kupewa chochote, hawana shares, sijui mara hawapasi kupewa mabarabara. Na yeye sasa amekuwa mzuri sana, hata anaitana cousins. Amekuja ameorganize vijana. Nimeona jana anapiga makofi, amesema vijana vile mmefanya ni vizuri sana. Wewe wakati umekuwa deputy president, haukusaidia hawa vijana wapate kazi. Sasa ile kazi unataka wafanye ni kuenda kuvunja vunja maduka za watu jamani, na kurep watoto wetu. And you call yourself a leader. Na mimi nataka niulize hata viongozi wa makanisa tafadhalini. It is your time now to rise up and respond to this kind of nonsense that is being propagated by some of our political leaders. Na niwaelezee hawa wanasiasa ambao wanachochea vijana wetu waende wapoteze maisha yao, Waende hata waharibu, wachome. Those are not your friends. A true friend wenu ni yule ambaye anakujali. Kama leo vile tumekuja hapa tukasema tutachangiana ndio tuweze kuinuana pamoja.